Akili ndiyo nitatoa thawabu. Kwa hivyo mwanadamu ambaye ataitumia akili yake vizuri na kuepukana na yale matamanio yake ambayo yanampelekea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huyu ataondoka katika hichi kipengele cha hasara, itakuwa sio mwanadamu ghafilun. Miongoni mwa mambo ambayo tunaghafilika sana Waislamu ni katika sikukuu zetu hizi nzuri zaidi, imma Idul Fitr au Idul Adha au Udhiya. Tunaghafilika, ile furaha inakuwa kubwa kiasi ambacho kwamba inatupelekea kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unakuwa umeingia katika kundi la mwanadamu ambaye ameghafilika. Itumie akili yako kwa mambo mengi mno katika maisha. Si kuitumia akili yako kwa ajili ya kujikinga tu usimwasi Mungu. Vipo vipengele vingi. Kuitumia akili yako kwa ajili ya maisha yako ambayo maisha hayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, akili ni kitu kikubwa mno pindi tukikituliza na kukitumia vizuri. Akili ni kitu kizito mno katika maisha yako, lakini ukiitumia vibaya, ndio maana unajikuta kila mwaka unapopenduka yani hauna utofauti. 2023 ulikuwa fulani huyo huyo, 2024, 25 huna mabadiliko. Kwa sababu gani? Huitumii akili yako. Mimi nimetumia neno la mwaka mzima. Imamu Ali alayhi salam anasema ya kwamba siku yako tu moja ya leo isifanane na ya kesho. Yaani siku tu leo jinsi ulivyoishi kusifanane na kesho. Jinsi ya kuitumia akili, usiwe katika ghafla. Mwanadamu ambaye yupo katika ghafla, ameghafilika siku zote, ana matatizo. Kwanza kabisa hana malengo katika maisha yake, anaishi tu, hajijui ametoka wapi, hajijui anaenda wapi, hajijui anafanya nini, hajijui yupo kwa ajili gani hapa duniani. Ameghafilika, hatambui lolote. Yeye anafuata mkumbo tu. Kauli za Kiswahili sema anasindikiza maisha, haeleweki yuko wapi. Mbele hayupo, nyuma hayupo, magharibi hayupo, kusini hayupo, haeleweki, hana malengo. Ukimuuliza wewe una malengo gani, hajui. Mwanadamu mwenye akili ana utaratibu wa maisha yake, ana malengo, ana future, ana jambo. Na kuweka malengo, ndugu zangu, usiogope kwamba sitofanikiwa. Usiogope kwamba mbona naweka jambo kubwa kiasi hili nitalipata kweli? Kile unachokitaka kinasindikizwa na dua. Na muomba Mwenyezi Mungu, uduuni astajib lakum, muombeni Mungu. Kile ulichokipanga muombe Mungu, atakupa ipo siku. Biyaumin la tatawaqqa'uhu, kwa siku ambayo haujategemea Mwenyezi Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu anakufungulia. Usiogope kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Hivi vitu hapa duniani vyote vimeumbwa kwa ajili yetu sisi. Hakuna kitu kikubwa mbele ya mwanadamu. Haya magari ambayo watu wanajifakharisha nayo, wanamiliki, sijui kila kitu ni chako wewe mwanadamu, ni jinsi tu ya kukipata kwa utaratibu, kuitumia. Usiogope kupata vitu kama hivi. Usiogope kumuomba Mungu dua akupe kile unachokitaka, akufikishe katika kusudio lako. Yote hii ni katika kuitumia. Mwanadamu ambaye ameghafilika hayupo hivi hata siku moja, hana utaratibu. Na kama ukikaa naye hivi, ukishauriana naye, ukimwambia bwana, mimi bwana nataka ninunue gari, angalia pembeni kwa ndaweza kuigura gari we? Sawa sawa, eh? Kaghafilika, yani hana imani hiyo kama ipo siku atafanikiwa. Kafeli, yani kashafeli. Sawa sawa, eh? Kafeli, hajui kama atafika, hajui, yani haelewi, yeye yupo tu anaishi. Sasa watu kama hawa ukikaa nao kwenye kijiwe ukiwaeleza, ndio watu ambao wanakuja kukatisha tamaa, kwa sababu yeye hajioni kama atasogea mbele. Maisha ya ndugu zangu yana vitu vingi mno tunapaswa tuwe navyo makini katika maisha yetu ambayo tunaishi.
Jitahidi kujipa wakati bitafakkur lillahi watafakkur lihayatik. Jitahidi kujipa nafasi, uwe una nafasi dakika 50 lisaa, uwe unamfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unafikiria maisha yako jinsi gani utayabadilisha. Sio kila siku kazi ni hiyo hiyo tu, hiyo hiyo tu, hakuna mabadiliko. Hapana, unayo akili ya kuifanya kazi yako ibadilike, iwe kubwa kesho, isiwe kama ya leo na jana. Hii yote ni akili, unakuwa wewe haupo katika ghafla. Usiwe kama mwanadamu ambaye ameghafilika. Ndugu zangu, siku kama ya leo, kikubwa zaidi tusighafilike katika kuzipeleka furaha zetu katika maasi, katika kumkera Mungu. Siku ya leo ni siku ya kushauriana, ni siku ya kutembeleana, ni siku ya kupendana, ni siku ya kukaa pamoja na kula na kunywa, ni siku ya roho kuzikunjua. Yule ambaye unamchukia, ondoa chuki yako, ondoa chuki yako, kaa naye vizuri. Yule ambaye anakutukana, mpitie, mwambie salamu alaikum aidukumul mubarak, msalimie kwa raha, wala usibabaike na matusi yake. Ndiyo siku ya leo, maana yake siku ya furaha. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye siku yetu ya leo iwe ni siku ya furaha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.